We on air muda huu, of course, kwenye E News ya EastAfricaTV with your boy Sami Sago right here.
Yes, it's your girl Suzy aka Suri baby. Leo sema umeniona.
Like a Barbie, huh? She's got this Barbie thing going on, of course.
Yeah.
Unaitazama E News on EastAfricaTV. Asante sana kwao Coca-Cola, endelea kuonja na kusimuka na ule msimuko wa Coca-Cola. Tuko nao wanatupa nguvu ya kutosha kwenye E News on EastAfricaTV, right?
Yes.
Bana, leo kwenye E News, of course, tuko na msanii wa R&B Bright amempaka shombo mkali wa Bongo Flava Barakah Da Prince.
Uh-huh.
Kwanza kumsikiliza na kuelewa nini kaongelea kwenye nyimbo ni kazi sana, kutokana na
Umeelewa eh? Yaani zile tokomeza zero.
Lakini pia msanii Dupi amekanusha kuwa na beef na kundi la The Amazing. I'm talking about Abela Music and Izo Business.
Oh. Business.
Hizo story ni rumors tu, unajua sio za kweli hizo mwanangu.
Stay tuned for that kwenye E News ya EastAfricaTV. Katika KKM bana, leo inatoka humu humu ndani na tuna ule mchekeshaji ambao unasema kwamba ametukuza sisi, namzungumzia Bambo.
Kutoka katika mitandao bwana leo.
Na hapa bana kwenye hichi kituko ambacho kina trend kinoma mtandaoni kinahusu mtu fulani hivyo ambao ana pretend kwamba alikuwa amefunga kumbe hajafunga, ukizingatia kwamba wakati huu ni wakati wa mfungo wa Ramadhan.
Yo. Uh-huh. Uh-huh. Kumbe. Mm?
So of course ni miongoni mwa kituko ambacho kimesambaa sana kwa sasa IG.
Mi najua watu kama hawa wako wengi sana.
Enjoy this one kwenye KKM leo katika E News.
Uprise music, baby. Alright, asante sana kwako Coca-Cola. Kama kawaida huwaga wanatupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tukamatiki wala tushikiki babu. Mimi naitwa Suzy aka Suri baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Sasa umeniona?
Yeah, I see you, I see you, baby girl, I see you.
Umeniona? Eh bwana, leo tunaanza na Bright, msanii wa R&B nchini Tanzania.
Yes, Bright anazidi kumake headlines hivi karibuni ulimwona kwenye Sprite Bibo Kings.
Yo.
So kwenye E News ya EastAfricaTV palikuwa pana tetesi kwamba Barakah Da Prince ndo alikuwa anamwandikia yule mshikaji ngoma zake zote, kwa sababu awali walikuwa wanasimamiwa na management moja.
Kwa hiyo
Tumezungumza na Bright na yeye ametoa mapovu yake kama ni kweli kwamba mziki wake utaenda down low kwa sababu tu kwa sasa hawapo kwenye lebo moja au management moja na Barakah Da Prince.
pamoja.
Kwanza kifupi mimi sina madhaifu ya kiasi hicho ya kusema nimeshawahi kuandikiwa nyimbo zangu. Toka nimeanza mziki mimi A to Z, wote ambao nimewashirikisha kwenye nyimbo zangu wote nimeandika mimi mwenyewe ngoma zangu zote. Sasa ukiongelea Baraka kuniandikia mimi nyimbo au sitofanya vizuri, hilo utakuwa umenikosea sana. Yeah, kutokana unavyojua Baraka, mimi sijawahi kuona kuna nyimbo zake zote copyright. Yaani kwamba kuna mtunzi, alofanya mix na alogonga beat. Sasa ukiongelea vitu kama hivyo unakuwa unanikosea. Hata ukiangalia kwa baadhi ya collab zake, nyimbo zake tu zenyewe unakuta kuna vitu yani anarudia rudia nyimbo zote, mioyo kama milioni hivi. Kuna dhamira sijui thamani, anaongea vitu. Yani nafikiri ana kigezo cha kusema mimi ananiandikia au watu wanaosema mimi naandikiwa na Baraka. Kwa vitu kama hivyo ukiangalia hata kwenye collab yangu Nitunzie, unaona nini ambacho kimeongelea. Kuna mioyo kama 9 kwenye verse moja.
Verse ya nani?
Verse ya Baraka.
Kuna moyo moyo?
Moyo moyo kama 9 hivi.
Na moyo wangu ulijaa majeraha sana. Nilishampenda mupenzi akaniumiza moyo wangu, nikanena na moyo jetulia. Moyo ndo unayo siri ya moyo, pale nilipopenda nilijaribu kudanganya moyo.
Nani amemwandikia huo mmeshirikiana?
Mimi nilikuwa nahitaji kuandika mimi mwenyewe kwa sababu nyimbo ilikuwa imekamilika kwa Mr. T, ngoma yote ilikuwa imekamilika kila kitu. Yeye ndo akataka kufanya collab na mimi, kwa akahitaji kwamba oh, nipe beat nisikilize, niandikie lyrics alafu nije kuandika kufanya vocal. Kakaa na beat na verse na chorus yangu siku 4. Lakini nimekuja kustaajabu mioyo kama 6 kwenye verse moja. Sasa utaangalia verse yangu na verse yake.
Ipi ina kitu ambacho kimeongelewa in deeply kwenye message ambayo imeongelewa kwenye wimbo wangu. Angalia hata collab zingine ambazo amefanya. Kuna collab kafanya na nani na huyo Timbulo, unakuta nitunzie zipo mule kama 9. Kwa hiyo mimi nafikiri shabiki ataamini na atajua nini ambacho anacho Bright. Mimi sijai kuandikiwa nyimbo na Baraka. Ya, labda nahisi pia ni nafasi yeye anaweza akaja kwangu nikamwandikia nyimbo labda tofauti na nyimbo ambazo amezoeleka nazo. Mimi naweza nikambadilisha Baraka kupitia mziki, kwa sababu mimi na store ambayo imekamilika na nyimbo za style tofauti tofauti, na hilo nitaridhihirisha na watu wanajua kwamba mziki wangu na jinsi ambavyo naandika ni vitu tofauti. Wengine wanaongea mpaka Bright kwamba unaandika message ambazo zimekuzidi umri. Sasa sidhani kama hicho kitu kinaweza kikamuingia mtu na kuamini kwamba Bright anaandikiwa na Baraka.
Twakaribisha zero na fomi kuipata one, twajidanganya. Tokomeza zero, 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 zero.
Kwanza kumsikiliza na kuelewa nini kaongelea kwenye nyimbo ni kazi sana, kutokana na umeelewa eh?
Yani zile tokomeza zero.
Unaelewa sasa vitu kama hivyo.
Unasema zile nini?
Kama kuna ngoma ameshirikishwa sasa hivi, yani inaniwia ugumu sana mpaka nimeelewa nini kaongea kwenye wimbo.
Sauti yake inatokaje?
Sauti yake yani kama editing, sijui kama ni editing au ni yeye ambavyo anaimba. Umeelewa? Unaweza kwa kipindi kile watu wanasemaga bana jipua anafanyaga hivi.
Wanabana pua afu wanaimba na tokomeza zero.
Utasikia
Tokomeza zero, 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 zero.
umeona vitu kama hivyo.
Nyimbo ya Bonta hii.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo vinaharibu kwenye, ndio maana watu wengi wanaongea mziki wetu kwamba unashuka, vizazi vipya wanafanya vitu vya kawaida kawaida. Lakini kwangu mimi nafikiri nimekamilika na nimeangalia watu ambao kweli ukimwangalia mtu anaimba kweli anaimba. Kiuchifu ni tuseme sio brother, ni babu yangu kimziki. Ukiangalia jinsi anavyoimba na nyimbo zake, ukuti kama kuna marudio ya maneno, melodies, unajua aina ya mziki moja. Yaani mtu anabidi kama ni mwanamuziki anabidi awe kwenye wigo mpana. Akitoa R&B, toa pop, toa lizuku, jazz, sijui chiriku. Umeelewa? Mimi naweza nikambadilisha Baraka. Akija akiniambia Bright bana nataka nibadilike kwa sababu haya mazuku naona kama hayanifikishi, na wakati sasa hivi umeshakuwa mgumu, watu zuku kama umezikimbiza hivi. Achane na mazuku na mabruzi yale, mimi nitampeleka kwenye ngoma ambazo nahisi atafit, na sidhani labda akiamua yeye mwenyewe kufanya, nahisi kutakuwa na mapungufu mengi sana. Kwanza kutakuwa na ufikiri nyingi sana. Moyo moyo itakuwa kama milioni trilioni huko. Siwezi kujua zitakuwa mioyo kama ngapi, fungu langu sio nini, vitu vingi vitakuwa vimerudia. Kwa kama anahitaji atanifuata. Bright bana niandikie nyimbo za design tofauti, mimi nitaandika. Sina moyo wa kinyongo wala kuwa na bifu au kuwa sitaki maendeleo yake. Mimi nataka maendeleo yake. Kama yuko tayari anakuja kwangu, mimi naweza nikaandika na atafanya vizuri naamini, kwa sababu ukiangalia mziki wangu sio mchezo mchezo. Mziki wangu unapanua wigo na unakuwa kila siku. Unajua message zangu ukiangalia kwenye nyimbo zangu wewe mwenyewe utaelewa. Mimi nafikiri mashabiki wanajibu. Yeah.
Shanyanyaswa na mapenzi nikalia, na kukabidhi moyo wangu wechukua. Nilishampenda mupenzi akaniumiza moyo wangu, nikanena na umoyo jetulia. Moyo ndo nayo siri ya moyo, pale nilipopenda nilijaribu kudanganya moyo, labda utapata kunipenda.
Alright, kundi la Amazing ni kundi ambalo linafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava ambapo yupo Izzo Business pamoja na Abela Music. So, leo tuko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, right?
Of course walikuwa na tetesi kwamba wametofautiana na producer wao ambao ni miongoni mwa producers maarufu wa rap, hip hop pamoja na muziki wa Bongo Flava Tanzania, producer Dupi.
Dupi.
Palikuwa pana tetesi kwamba Dupi alikuwa pati mkwanja wake kutoka kwenye kundi hili, ndio maana pia kazi za The Amazing zikasimama kutoka kwenye Studio zake. Tumezungumza na Dupi, hii ni exclusive kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Hizo story ni rumors tu, unajua sio za kweli hizo mwanangu. Na ukicheki mimi ni mmoja pia wa sisi wa kundi la The Amazing ambayo namuunda ndani Bella Music na hizo business. Kundi lilikuwa tu na jina linaitwa Amazing. Mimi ndo nilitoa neno the, sawa, nikaongezea tena. Walinipigia simu tunaunda group, sawa, wakanambia tunaunda group inaitwa Amazing. Nikamwambia okay, Amazing still bado ina hang, kwa hiyo tusiongeze hapo the, kwa hiyo The Amazing. Okay, hizo rumors sio za kweli, ni kwamba The Amazing na project nao nyingi sana, ukizingatia project za kwanza zilianza kutoka hapa na pia kuna nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo hizo rumors sio za kweli, bado tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ni uvumi tu wa watu.
Uvumi wa watu baba, na lisemwalo lipo. Pengine kuna muda mrefu sasa hivi hujakutana na hizo business hizo, pia taarifa zipo na watu wanasema kwamba hizo amekata mguu kabisa kuja Mbagala huko. Hili nalo unaliwekaje wazi?
Pia hilo swala sio la kweli. Nikwambia hizo nimekutana naye mara mwisho lini utacheka sana. Mara mwisho nimekutana na hizo kama siku 3 zilizopita. Walikuja hapa kwa ajili ya kufanya, tunafanya final ya nyimbo yao mpya inatoka. Nisingependa kutaja jina, sawa, lakini kila kitu watu wataona, watasubiria kinakuja. Hizo ni mwanangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mfanyabiashara mwenzangu. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. Tuko good sana, good sana brothers, yeah.
Sifa zote kwako Baba, kwani wewe ni Bwana.
Kwanza watu wakawa wajue kwamba Izzo na Abela sio wapenzi. Sawa, Izzo na Abela sio wapenzi, it's just some business partners. Umeshanisoma. Mimi naweza nikafanya biashara na Abela, naweza nikafanya biashara na Izzo, Izzo anaweza kufanya biashara na Abela, Izzo anaweza kufanya biashara na mimi, Abela anaweza kufanya biashara na Izzo, Abela anaweza kufanya biashara na mimi. Kwa hiyo hakuna issue ya mapenzi, ni rumors tu za watu wanazungumza na nini, lakini labda tuseme kwa sababu wana mionekano mizuri ya kibiashara. So the image ambayo wame create, nyimbo ambazo wametengeneza zinahusiana na mapenzi, kwa watu wana relate. Hizo ni assumptions, lakini hakuna kitu kinachoitwa mapenzi kati yao, ni urafiki tu wa kawaida, ni masuala tu ya biashara.
Mapenzi ya kichizi kama Jiga na B, crazy in love, everybody just wanna be kama sisi, Abela na Izzo.
The amazing. Love so hot that it's blazing.
Acha basi kwanza mimi niseme, sitaki upate tabu. Pete gani nikuvishe bebe, ama pete ya dhahabu?
Alright, bana, sasa hivi ni time ya Cheche na leo tuko na topic moja ambayo inasema kwamba ushirikina katika muziki ni sawa? Je, ni sawa kwa msanii kutumia ushirikina ili uweze kumfikisha sehemu fulani badala ya kutumia kile kipaji chake ambacho yuko nacho? Sam, yani leo Cheche leo ni hatari sana. Kuna mmoja huyo anasema Q Chief anaomba aende tu ili akajitengeneze vizuri arudi kwa bibi yake.
Yes.
I was like, really?
Kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaonyesha pete za blue, pete za kijani na issue zingine kama hizo. So ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Leo tunayo hiyo story kwenye Cheche na raia wanafunguka mtaani kuhusiana na ushirikina na muziki.
Ushauri wangu kwa wasanii wanaotumia nguvu za giza sio nzuri, kwa sababu kipaji walichopewa na Mungu kinatosha, kwa sababu Mungu ndio anayetoa kipaji na ndio anayewapa binadamu mvuto.
Nimesikia sikia, sina habari kamili kama anafanya vitu kama hivyo. Mmoja wapo akiwa kama sijui kama ni kweli au vipi, kama anatumia, sababu sielewi, kuna sentence nakupo nazisikia sikia nakupo sijazipata vizuri, nakupo nasikia anatumia ushirikina, sijui anatumia ushirikina, sijapata taarifa kamili.
Mimi nawaambia waendeleze tu, hiyo ndo fresh, kwa sababu si kesho na kesho kutwa tunawategemea wao, ndo fresh watoke. Akina Rick Ross, akina nani, kwani kwao hawajatumia shirikina? Lazima watoke, hiyo ndo fresh tena, wakaze buti, mwendo ndo huo.
Kwa kweli ushirikina kwenye mziki wala haipendezi, sio vizuri. Kwa ajili kitu kama kipaji unacho wewe mwenyewe, unajiamini, ushirikina haufai. Sana sana utakuharibia.
Ushauri wangu kwa Kiuchila, kama iko kidude kibuyu alikuwa anakitumia, basi akiendeleze ili kifanye nini, kiendelee kumuinua, kwa sababu mimi namkubali, unaona, kwa mziki wake.
Kwa ushauri wangu mimi ninachowaasa waachane na nguvu za giza, wamtegemee Mungu.
Bana, mimi naitwa Sama, sana sana kwa wewe ambao umeitazama na kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Of course, kumbuka kwamba unaweza ukapiga picha na video ukazituma kwa ajili ya Hala 5 ili uwe pia miongoni mwa watu ambao wanaonekana kwenye TV wakati kipindi hichi kizuri kiko hewani, right?
Yes, pia asante sana kwa Coca-Cola. Tukamatiki wala hatushikiki, Coca-Cola inasisimua.
That's how we do it, yo. She's got this Barbie thing going on today kwenye E-News ya EastAfricaTV, looking good, looking great.
Thank you.
It's your girl Suri right here. Of course, it's your boy Sam.
Yo.
We out, yo.
We out here. Take care, play safe. Mimi ndio Sam Misago mwenyewe sasa nini unataka? Hey, yo, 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 ni aje, ni aje, anytime ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy, aniite Suri ukipenda. Alright, huyu hapa anaitwa J4 kutoka Katoro Geita, anapa Hello 5 wote wazazi wake, young bro wake Suleiman na dada zake Hadija pamoja na Amina, kwa pamoja anawapenda sana na anasema Allah awape wepesi inshallah, Ramadan Karim. Alright, mwingine anasema kwamba bana Suzy naitwa Nestari pande za Mabibo na wapa salamu friends zangu pande za Ipinga Kiela, wasiache kuangalia E-News. Alright, mwingine anaitwa Joseph Saroga anasema yuko na dogo zake pande za Mwanza Mwanza, anapa hai wote wanaangalia E-News. Hello. Alright, mwingine ameweza kwa kusema uzao uzao uzani aje mjengoni na wapa hai friends zangu wote, mamangu pamoja na dogo zangu. Kamalizia kwa kusema hala. Nashukuru sana wote ambao wametuma picha zenu pamoja na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye screen yako. Kwani wewe hutaki kuonekana kwenye TV? Kwani hutaki kuonekana kwenye E-News? Basi fanya kututumia picha pamoja na video. I love you so much guys. Mwah, mwah.
E-News.